Moja ya sababu inayowafanya watu wengi wanakwama kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na uchumi na maendeleo kwenye utafutaji wa fedha ni kwa sababu vitu vingi tunavianzisha au tunavifanya kwa kutumia akili zetu wenyewe. Hatumuhusishi Mungu. Watu wengi tunapenda kutumia akili zetu kwenye kufikiri mambo mbalimbali ya kiuchumi pasipo kumuhusisha Mungu. Na changamoto inayokuwepo, tunapoanza kutumia akili zetu, sometime tunawaza vizuri au sometime unaweza ukawaza vibaya. Na shida inaanzia pale utakapowaza vibaya. Mambo yako yanapoanza kuharibika, ndio wengi tunakumbuka kuanza kumshirikisha Mungu. Kwa wengi mara nyingi unakuta tunamuita Mungu katikati ya mambo ambayo tumeshayaharibu, ndio tunamuita Mungu aje kutusaidia. Mungu naye ni wa huruma. Mungu akija, wanaanza kwanza kuondoa ule uharibifu, akishaumaliza ndiye anaanza kukusaidia wewe. Kwa process ya maumivu inakuwa kubwa zaidi kwako, kwa sababu itabidi uvumilie ule muda ambao Mungu atashughulikia ule uharibifu wako uliosababisha, kwa sababu ulianza bila yeye. Afu akishamaliza kuuondoa ndiye arudi kwako kuja kuanza kukuhudumia. Kwa maumivu yatabidi yawe makubwa kwako na uvumilivu kwako uwe wa kiwango cha juu. Lakini shida yetu ni moja, tunaanza kumuita Mungu katikati ambao tumeshaharibu. Mungu akija, tunaanza kumlalamikia tena, kwa sababu tunaanza kuona kama vile anafanya mambo taratibu, huku sisi ndio tuliosababisha. Mtu wa Mungu, siku zote Mungu hakosei, ila ni sisi ndio tunaokosea katika kitu chako chochote kile. Ni kweli umepewa akili, lakini akili zako zikishapata wazo, hebu mshirikishe Mungu kwanza.